Jumamosi ya Septemba 13, 2025, nilikuwa mmoja kati ya wafanyakazi wa Hope Media, vituo vya Hope TV na Hope FM, ambao basi tulipata fursa ya kuweza kuchangia katika kubadili maisha ya binadamu. Tuliweza kupata nafasi ya kuweza kuchangia katika kubadili maisha ya vijana katika mtaa wa mabanda Korogocho, hasa eneo la Ngomongo, katika mpaka wa Dandora na Kariobangi, eneo la Eastlands, Nairobi, Kenya, ambapo kama njia moja ya kuweza basi kumshika mkono na kuweza kumsaidia mtoto wa kike na wa kiume kunawiri katika jamii na kuweza kuwa mtu ambaye atakuwa na faida na kuweza kujikinga na maovu ama madhila ya kijamii, hasa masuala ya mimba za utotoni, na masuala ya hedhi kwa mtoto wa kike kufeli kuenda shule kwa sababu ya kuogopa labda kukosa hedhi ama kuchekwa ama kutengwa, wanasema kwa Kiingereza stigma, stigmatization. Basi tulipata nafasi ya kuweza kuchangia na kuweza kusambaza ama kuwabariki na sodo pamoja na mavazi ya ndani kwa watoto wa kike na watoto wa kiume, na bila kusahau silaha bora zaidi katika maisha ya mwanadamu na imani, Biblia, na kuweza kumfunza jinsi ya kuweza basi kumtukuza Mwenyezi Mungu, kuchangia katika kukuza neno la Mwenyezi Mungu katika jamii, hasa kwa watoto, ambapo basi pia tuliweza kusambaza Biblia kama baraka kwa watoto hawa, bila kusahau kitu cha kutia kinywani. Waliweza basi kupata kitu cha kutia kinywani kama kinywaji vile soda na vitafunio angalau. Wajua pia huwezi kushinda mahali pamoja siku nzima ikiwa basi hujatia kitu kinywani. Mbali na hayo basi, vijana hawa watoto waliweza kupata fursa ya kupata mafunzo jinsi ya kujilinda. Vijana wakafunzwa mengi kuhusu masuala ya haki za mtoto, hasa vijana nyumbani, jinsi ya kumlinda mtoto wa kike, jinsi ya kutojihusisha na masuala ya uhalifu, dawa za kulevya, kutilia maanani masuala ya masomo na elimu. Mtoto wa kike akafunzwa mengi jinsi ya usafi wake wa kimwili wakati wa siku zake. Mambo mengi tu watoto hawa basi waliweza kupata fursa ya kufurahia. Mbali na hayo, watoto kama kawa kama dawa wanapenda muziki, basi waliweza kuburudishwa. Yote haya kwa minajili ama kwa sababu kwa kweli mtaa wa mabanda wa Korogocho ni mojawapo ya mitaa mabanda Nairobi, ambapo hushuhudia mambo mengi katika jamii, hasa masuala ya uhalifu, masuala ya mimba za utotoni, masuala ya chakula, ukosefu wa chakula hasa kwa jamii za eneo hili, maana watoto eneo hili kiukweli wanakuwa katika changamoto mbalimbali tena tele zaidi. Na zoezi kama hili kwa njia moja ama nyingine linasaidia kuinua na kubadilisha maisha pamoja na kuboresha maisha ya vijana na watoto pamoja na jamii kwa ujumla. Maana pia wazazi walikuwa na furaha ribo ribo kabisa kweli kuweza kujua kwamba wana wao wanapata fursa ya kusaidika, wanasaidiwa na mashirika mbalimbali yakiongozwa na shirika la Hope Media ambazo na kanisa la Sita. Ilikuwa sio kazi rahisi, ama kweli ilikuwa sio kazi rahisi, maana siku nzima basi kila mmoja wetu alikuwa katika pilka pilka za kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Yote 9 10, Mungu ni mwema, anasaidia. Na basi wana hawa walipata kuwa na sababu nyingine ya kutabasamu na kuweza basi kujua kwamba kunao watu ambao wanawajali kama mimi na wewe.